Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, tunawakaribisha tena katika kipindi cha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho na mazingatio. Katika kipindi kilichopita tumesimama muda mrefu sana kuzungumzia kipindi kifupi cha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8. Na tumepata bila shaka mimi na wewe mazingatio na mafunzo mengi katika kipindi hichi kifupi cha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa analelewa na ami yake Abi Talib, ambaye alikuwa na watoto wengi zaidi ya watoto 10, na hali yake ya kiuchumi haikuwa ni hali nzuri sana. Kwa hiyo tunafahamu kwamba pamoja na hali ngumu ya kiuchumi na familia kubwa, lakini vile vile alichukua jukumu la kumlea mtoto wa ndugu yake baina ya watoto wake. Na mzee Abi Talib alimpa mapenzi makubwa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alimtanguliza mbele kuliko hata watoto wake, kiasi cha kwamba hata katika sehemu ambazo watoto wake walikuwa hawaruhusiwi kukaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakalishwa na ami yake, njoo kaa hapa. Kwa sababu gani? Anaelewa kwamba kuna umbwe kubwa katika nafsi ya mtoto wake ambaye ameishi maisha bila wazazi wake katika kipindi hichi. Kwa hiyo anajaribu kumfidia zile hisia ambazo anazihisi kwa kumkurubisha zaidi na kumpa mapenzi makubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazingira haya alikuwa na fikra za kikubwa kiasi cha kwamba watu wa sira wanahadithia hakuwa na michezo kama waliokuwa nayo watoto wengine. Tunafahamu watoto wanakwenda kuwinda, kama huku kwetu wanakuwa na manati, wanakwenda kucheza mpira, wengine wanakwenda kuogelea, wengine sio wanakwenda kukorofisha huko kwa jirani, wanakimbia. Almuhimu watoto wana michezo tofauti. Lakini watu wa sira wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na michezo hiyo. Yani hakushiriki katika hii michezo ya kitoto. Kwa sababu gani? Tangu utotoni fikra zake zilianza kufikiri vitu vikubwa, na hii inatokana na maisha ambayo ameyapitia. Na ndugu zangu watazamaji, wataalamu wa masuala ya sosiolojia, elimu ya jamii, na saikolojia, elimu ya nafsi, wanasema kwamba uchunguzi uliofanyika kwa viongozi wengi wakubwa duniani ambao wamefanya vitu vikubwa, wengi wao walikuwa ni mayatima. Hii inaashiria kwamba mtoto anapopitia katika hali hii ya uyatima akapata malezi vizuri, lakini vile vile atakuwa na fikra pana za kuiangalia jamii kuliko yule ambaye amelaliwa na watoto wawili na wazazi wawili na akawa anapata mahitaji yake yote. Huyu mtazamo wake unakuwa ni tofauti. Na hata ukichunguza katika mashule yetu, vijana ambao wanajitahidi sana kusoma, wanaweka vipaumbele vya mwanzo kabisa mambo mazito, ni wale ambao wanatoka katika familia au wanatoka katika uyatima, kiasi kwamba anahisi kwamba mimi nahitaji nishikamane na baadhi ya vitu ndio iwe mkombozi katika maisha yangu.
Lakini wengi katika vijana wetu ambao wamezaliwa katika familia zinawapenda, zinawatunza, inafikia sehemu anajisahau, anaishi kwamba baba ataishi milele, mama ataishi milele, kheri hii itaendelea kuwepo. Kwa hiyo inampunguzia ile ari yake ya kimaisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafikiria vitu vikubwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuajiriwa kufanya kazi kwa watu akiwa na umri mdogo. Si kwa sababu nyingine, kwa sababu akiangalia anakuta ami yake ana watoto wengi sana, na wote wanahitaji, wana mahitaji, na yeye anahisi kwamba, si anahisi kwamba ni mzigo, la hasha, lakini anahisi kwamba anayo masulia ya kumsaidia ami yake, ana majukumu ya kumsaidia ami yake, kiasi kwamba kawa anatoka sasa anakwenda kuchunga mbuzi na kondoo za watu wa Maka kwa kulipwa qararit, yani vijisenti. Vile vijisenti anavyolipwa alikuwa haendi kununua sijui mpira, akanunua sijui pulizo, la, alikuwa anavichukua vyote anampelekea ami yake. Kwa sababu gani? Anaona kwamba anayo nafasi ya kumsaidia ami yake katika lile jambo. Hii ilimfanya kijana awe anaelewa masulia akiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuajiriwa kufanya kazi za kuchunga akiwa na umri mdogo. Na ukiangalia leo jamii yetu, kusema kweli imelemaa sana. Wallahi, watoto wetu hawana uwezo wa kufanya kazi ambayo itamletea ujira akajisaidia yeye mwenyewe, hata kununua soksi zake au nguo zake za ndani, au hata akanunua kitu ambacho kitamsaidia. Familia inaweza kuwa haina uwezo, uwezo wake ni mdogo, yani hana fikra hizo. Swala la kujituma, kufanya kazi kwa jasho lako ili uweze ile pesa unayopata ikusaidie, limepotea kwa kiwango kikubwa sana katika jamii yetu. Vijana wengi ni mategemezi. Na ukija katika maeneo ya Uswahilini na maeneo mengine, vijana wengi ni mategemezi wa mali za mirathi, za urithi. Basi baba akaacha kibanda, kuna vyumba viwili vitatu vinapangishwa, basi kijana akabweteka pale, mimi bwana nakula kodi tu. Hafikirii kujiendeleza, kufanya kazi ya ziada, kufanya kitu chochote. Hii ndo hali ambayo jamii yetu imefikia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kufanya kazi ya kuchunga akiwa na umri kama huu, umri mdogo, na huu umri ulikuwa unapelekea katika umri wa kuwa kijana sasa hivi. Lakini aliendelea na kazi hiyo, akapata uzoefu katika kazi ya uchungaji, akajifunza vitu vingi. Ilimsaidia vile vile unapochunga mtu na kwenda majangwani, maeneo ya mbali, unapata fikra, nafasi ya kufikiria kwa uhuru, kwa sababu unakuwa uko peke yako wewe na mifugo tu. Kwa hiyo unakaa muda mrefu unafikiria, unapanga future yako, unafikiria vitu vingi. Kwa hiyo ilimpa fursa ya kuyafikiria maisha yake kwa mapana sana. Kwa hiyo hayo ni mazingatio ambayo tunayapata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anatoka katika utoto sasa anaingia katika ujana, kwamba hakuwa ni mtu wa kuombaomba, hakuwa anamtegemea ami yake kwamba amnunulie kila kitu, bali aliona kwamba ajiingie katika ajira ya kuchunga ili aweze kupata pato lake, ajisaidie mwenyewe na amsaidie ami yake. Mazingatio tunayapata hapa kwa ndugu zetu vijana. Hatusemi kwamba uache kusoma ukafanye kazi, lakini saa nyingine tunapata muda mrefu sana wa likizo. Kwa nini hizi likizo tusizitumie sisi katika kutafuta ajira? Badala ya kwenda nyumbani, wewe unakwenda nyumbani unalala tu kuanzia asubuhi mpaka unaamshwa chakula cha mchana unakula, unarudi tena ndani unalala mpaka saa 11, unasema nimepumzika sasa hivi nangojea shule zifunguliwe, uko ndani tu. Lakini ule muda wa likizo ulikuwa na uwezo sana wa kwenda kuajiriwa waiter hotelini, ulikuwa na uwezo sana wa kuajiriwa labda sehemu yote ile, kama umesomea masuala ya IT, hata ukawa taniboi wa magari sio tatizo. Ajira yoyote ile unayoifanya katika wakati wako wa likizo itakusaidia wewe na utawasaidia wazazi wako kuweza kupata hata nauli basi ya kurudia shuleni, au kupata nauli hata ya madaftari, au kupata hata kununua nguo zako za kuendea shuleni, ukafanya kitu chochote. Lakini hilo jambo halipo kwa vijana wetu waliokuwa wengi. Hili ni tatizo kubwa sana ndugu zangu. Ukiangalia leo nchi za ndugu zetu ambazo tunaziita kwamba zimeendelea na nchi ambazo kusema kweli wanayafahamu maisha maana yake nini, wallahi vijana hawapotezi likizo zao hata siku moja. Likizo kama ni miezi mitatu, miezi minne, kabla likizo haijatokea mtu kashaanza kuapply maeneo mbalimbali. Akitoka pale anakwenda kujishikiza kwenye kazi ya aina yoyote ile. Ile kazi inamsaidia kupata aina fulani ya kipato. Na nakumbuka hata mimi wakati nasoma, hali za kimaisha hazikuwa kama hivi sasa. Nchi yetu ilikuwa ndio inatoka katika mfumo wa kiujamaa. Wakati ule hakuna mawasiliano kama yalivyo hivi sasa. Tumesoma nchi mbali na nchi yetu, kuandikiana barua na wazazi, maana hata simu inakuwa shida. Kwa hiyo unakuta kwamba unawajibika kufanya kazi. Na katika nchi ambayo tumesoma tulikuwa tukifanya kazi na vijana wa nchi ile. Na sengine tunawauliza, unakuta mtu kijana ambaye mnasoma naye darasa moja, baba yake ni jaji katika mahakama kuu. Kwa maana nyingine ni kwamba ni familia yenye kujiweza yani. Lakini wakati wa likizo anafanya kazi waiter hotelini kama unavyofanya wewe. Sasa unamuuliza, vipi, mbona wewe unafanya hii kazi? Wakati anasema ile pesa na ile kazi ni ya babangu mimi. Mimi nafanya hii kazi, kuna mahitaji yangu madogo madogo ambayo siwezi kumwambia mzazi wangu, ndio ambayo najitayarisha kwa mahitaji hayo. Kwa hiyo kuliko kukaa bure kwenda nyumbani, nafanya kazi hii hoteli. Anafanya kazi katika hoteli kubwa, anakuwa ni waiter, anafanya kazi jioni analipwa kama ni $3, $4 kwa siku anaingiza. Lakini leo katika jamii yetu vijana wengi sana hawafanyi kazi, na vijana wengi wanachagua kazi za kufanya. Yaani kuna mtu anasema mimi nikafanye kazi fulani mimi. Sasa hamna aibu katika kazi, maadamu kazi ni halali, inakuletea kipato halali, haimdhulumu mtu na ni jasho lako. Hakuna kazi ambayo inakuwa ni aibu. Kwa sababu gani? Ile kazi inakuletea kipato cha halali. Kwa hiyo tupate mafunzo ndugu zangu mnaonitazama, na hususan vijana, tutumie vizuri muda wetu. Hali za kimaisha zimekuwa ngumu sana, wazazi wanahangaika katika maisha, tuwasaidie. Unapokuwa wakati wa likizo, kama hutoweza kutafuta ajira, tafuta skills yoyote ujifunze. Jifunze udereva, ingia sehemu jifunze umakenika. Kama ni binti, ingia sehemu jifunze masuala ya kupamba, jifunze sijui masuala ya kama ni kupaka hina, jifunze kitu ambacho kupika keki na vitu kama hivyo. Hivi vitu unajifunza vinakuingizia baadaye, vitakuingizia kipato nje ya elimu ambayo wewe unaisoma, ili uweze kuanzia ukiwa ni mdogo kuanza kujua ladha na ile raha ya kufanya kazi na kujitegemea katika mambo ambayo saa nyingine huwezi kumwomba mzazi wako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kazi hii ya kuchunga akiwa na umri huu kati ya utoto na ujana, kwa sababu ya kuyaona maisha kwa mapana yake, na kwamba sitaki kuomba, nataka nimsaidie ami yangu, lakini nataka na mimi vile vile nijitimilizie mahitaji yangu kama ambavyo watu wengine wanajitimizia mahitaji bila kumwomba mtu yote. Haya ni mafunzo ndugu yangu ambayo tunayapata katika eneo hili la umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ngine ambayo tunalipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uaminifu wake aliokuwa nao. Akiwa katika kipindi hichi cha ujana alikuwa na uaminifu wa hali ya juu. Alitengeneza discipline katika maisha yake. Na moja katika discipline kubwa aliyokuwa nayo, attitude, mwelekeo na maadili aliyokuwa nayo, ni kwamba aliona kwamba sifa ya uaminifu iwe ni sifa yake. Yaani hafanyi ghish, hafanyi uongo, hafanyi udanganyifu, hafanyi dhulma ya jambo lolote lile. Hii ilikuwa ni discipline ambayo amejiwekea yeye mwenyewe. Kuanzia ameanza kuchunga mpaka watu wakaanza kuwa wanazungumza sifa za huyu kijana ambaye anaitwa Muhammad katika mji ule wa Makka kwamba ni tofauti na vijana wengine wowote. Ana sifa ya uaminifu. Hii sifa ya uaminifu Ikapelekea, kwa sababu mji wa Maka ulikuwa ni kitovu cha biashara, lakini vile vile ilikuwa ni kitovu cha ibada. Quraysh na makabila mengine ambayo yalikuwa yanaabudu masanamu yalikuwa yanakuja katika msimu wa hija kuja kufanya hija ya kuabudu masanamu pale. Na wakati ule ilikuwa hakuna benki, hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanakuja na mali zao na vitu vyao, na saa nyingine wanafanya ibada, wanavua nguo uchi na nini. Kwa hiyo watahifadhi wapi vile vitu? Wakifika pale wanaambiwa kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad, huyu ni As-Sadiqul Amin, ni msema kweli na ni mwaminifu katika vijana tulionao. Kama mtu ana amana yake basi ampelekee. Na kweli wanampelekea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukua zile amana bure kabisa, hatozi sijui kuna pasenti au nini, la, maada umeniamini nipe nitakushikia. Na mpaka mtu anamaliza ziara yake na ibada zake, anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anachukua ile amana yake, anaondoka na anakuta haijaguswa wala haijafunguliwa. Sifa hii ikajengeka katika mji wa Maka kwamba ni kijana mwenye uaminifu. Kwa hiyo katika kipindi hichi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kufanya vitu viwili vikubwa. Kwanza, kujitegemea kwa kufanya kazi, lakini pili, kwa kuweka principles katika maisha yake, akawa na discipline katika maisha yake kwamba mimi nitakuwa mwaminifu na sitofanya kitu chochote ambacho kiko kinyume na sifa ambayo inatakiwa mimi nisifike naye. Alijitambua na akatambua sifa zake kiasi cha kwamba zile sifa zikatambulika na watu wanaomzunguka na mpaka wakampa jina la kwamba yeye ni Sadiqul Amin, ya msema kweli, mwaminifu, na ni mtu ambaye anaweza kutunza amana za wageni na watu wa Maka wanaokuja kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Ndugu yangu mtazamaji, tunaishia hapo kwa leo, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutaendelea katika kipindi kijacho kuangalia mafunzo na mazingatio tunayoyapata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha umri baina ya utoto na ujana wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.